Niwaombe sana sana katika kipengele hiki ambacho sasa hii sekta ya ubunifu, creativity industry, na uongezaji wa thamani wa bidhaa, tuweze tukavalia njuga na tukaona jinsi gani wote vijana tutashiriki katika kipengele hicho. Baada ya kusema maneno hayo, vijana naendelea kuwaomba sana. Hii ni fursa kwenu. Naombeni hakikisheni mnakuja na mawazo. Yabakie masuala mazima ya uwezeshaji. Na wanasema mwanafunzi akishajitokeza mwalimu anakuja. Ukishakuwa na wanasema siku zote tunajinyima fursa kwa kudhani hatuna hela. Kumbe hela haianzagi. Ndio maana hata wanasema hapo mwanzo palikuwa na neno. Linaanzaga idea ambayo unaiandika, unafanya affirmation kila siku asubuhi unalirudia lile neno, unataka ufanye nini, ufike wapi. Mimi nashangaa kijana hana diary, asubuhi anaamka kisha swali anaendelea. Ukisha swali unatakiwa uandike commitment zako, vitu gani nategemea nifike. Na wale ambao wanafanya na kuweka malengo, kama utaweka hiyo diary yako baada ya miaka 5 ukafungua, utakuta umesha achieve vitu vingi.
Naomba vijana tuachane na matumizi ya madawa ya kulevya, hususan mirungi. Sasa mirungi nimeambiwa inachanganywa na bangi na skanka. Tunapoteza rasilimali ya Tanga. Sawa vijana?